Na maisha anayopitia huyu mama saa hii. Hiyo kanga iko wapi?
Yeah.
Aliyekuletea nani?
Mama mkwe wake.
Kaimba wako.
Ndio.
Binti wapi?
Yule pale.
Sasa angalia tunaporudisha kombola saa hizi kule. Angalia. Hii imeandikwaje mama?
Tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi.
Hizi kanga zipo dukani? Eh? Hai, shika. Ifungue. Hii ni zawadi. Sikiliza, angalia watu walivyo wachawi sasa hivi kwa kutumia hesabu. Ndio maana nikwambia hivi, utamkuta mtu amevaa tu pete, kumbe ile pete ni ilizi. Sasa hivi hawavai ilizi, anavaa tu pete. Hebu chukulia maji pale. Fungulie maji pale mama. Chukulia maji moja. Eh? Hii ni zawadi. Kanga imeandikwa tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Mama mkwe ndo anakuletea kanga hiyo sasa. Na ni mjamzito. Eh? Fungulie. Na ni mjamzito. Sasa nani alipendwa? Mtoto au mama au wote wawili? Maana pale inashinda tu kusema tuliwapenda lakini Mungu kawa. Sasa ndio unaifungua sasa. Sasa sikiliza. Hii kanga, mimi taratibu. Hii kanga ndio sasa ndio wewe uko msibani sasa. Mnyakyusa mwenzangu unapopenda kufungwa vikanga. Simama. Simama. Na wewe anayekuja kufunga hapa ni adui. Ameletea kanga kabisa, imeandikwa tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Sasa tutoke huko. Anakuletea kanga hii, wewe ni mjamzito. Hii kanga haijavishwa uchawi. Alileta nini? Binti mwenyewe wapi?
Yule pale.
Ndio mtoto wako.
Ndio.
Haya, njoo. Aliletewa zawadi ya kanga imeandikwa tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Huyu ni mama mkwe. Huyu mama ni mtoto wako.
Pili wa kwanza alikufa ndo akafuata huyu.
Wa pili, wa kwanza alikufa na akafuata huyu.
Ndio.
Kwa hiyo alipewa hii kanga akiwa na miaka mimba ya miezi mingapi?
Alikuwa na mimba ya miezi 9 nikiwa hospitali, amekaa siku 4 bila kujifungua. Ndio akaja na hii kanga. Alipokuja na hii kanga alikaa siku moja akajifungua.
Yaani ngoja kwanza. Kaimba wako mtoto alikaa siku 4 hospitali bila kujifungua.
Ndio.
Alafu kaimba wako akaja hospitali siku 4.
Alikuja nyumbani kwangu baada ya siku Ndio.
Alikuja nyumbani kwako baada ya siku 4. Akaja na hii kanga sasa.
Ndio.
Akakwambia zawadi hii.
Akaniambia nimemletea kanga, sikujua kwamba anaumwa uchungu. Nikamwambia asante, nikaipokea na kuipokea.
Ongeza sauti basi.
Akasema nimemletea kanga, sikujua kwamba anaumwa uchungu, sikuelewa kwamba miezi imeisha. Nikamwambia asante, nilipoipokea tukawa tunaondoka kwenda hospitali. Ndio nikampelekea hospitali, nikamwambia hii kanga akakuletea mama yako, akasema asante.
Hapo wakati hujaisoma.
Wakati sijaisoma, alipoipokea ndo akaikunjurua. Nilipoangalia maandishi, nikatahamaki. Nilishindwa kuelewa kwa sababu nilikuwa ni hospitali, sikuweza kuongea mengi. Nikaiacha, nikawa naondoka kwenda nyumbani.
Ndio.
Kesho yake ilikuwa siku ya Jumapili, daktari akaniambia mbona mtoto hajifungui, basi utakapokuja uweke sahihi kwa sababu nasema mume wake hayupo, utaweza kumfanyia operation. Jumatatu nilipowahi kwa ajili ya kuweka sahihi, nakuta mtoto ashamchukua ameenda naye leba. Kajifungua muda wa saa 9. Alijifungua salama mtoto wa kike. Niliporudi nikakaa naye siku 2, akaniomba Kaemba, mbona huyu mtoto wa kwanza Kifyera alikaa kwako, naomba huyu niende naye Mbozi. Nikakae naye nyumbani kwangu nimfieleze.
Amferesie.
Ndio nikaambia haina Shida kwa sababu
Huyo huyo aliyekuletea kanga tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi.
nikamwambia kwa sababu ni mkamwana wako na kuruhusu, hatugombani, nisijue yote.
Nenda naye.
Kufika mtoto akakaa siku 5, akaanza kunipigia simu, mama mtoto anaumwa. Nikamwambia mpelekeni hospitali. Akasema mama hataki kumpeleka mtoto hospitali.
Mama mkwe hataki.
Ndio. Nikamwambia mbona nilikupa hela, nilikwambia wewe usiitumie, kule sio kwenu. Nyanyuka wewe mwenyewe nenda naye mtoto hospitali, kama ni wema watakufuata.
Mwache tu, mwache tu.
Akamwambia mama basi mimi naenda hospitali. Baada ya kuona mtoto anajiandaa kwenda hospitali akamfuata. Alipofika hospitali daktari aliandika kwamba mtoto anunuliwe dawa ya sindano, achomwe sindano. Yeye alipotoka sikashauriana na ndugu zake, akanunua sabuni ya kumwogeshea. Mtoto alipoona amenunua sabuni akasema mama, mbona daktari ameandika sindano? Akasema mtoto mwenyewe mchanga huyu, tuanze kumchoma choma sindano.
Daktari kaandika sindano, yeye kanunua sabuni.
Ndiyo. Watamchoma mtoto sindano.
Ndio huyo huyo aliyeleta kanga kwamba ukimpenda Mungu amempenda, sisi tulimpenda zaidi.
Ndiyo.
Sawa.
Basi akapiga simu, akanitumia SMS na kupiga simu, akawa anaogopa. Mama, daktari ameandika sindano lakini yeye amenunua sabuni. Nikamwambia mwambie daktari amesema tununue sindano.
Wewe naomba kisu. Naomba kisu. Na mimi nifanye kafara hapa. Naomba kisu.
Nikamwambia basi mpe simu. Akampa simu, nikamwambia Kaemba, huyo mtoto daktari kaona tatizo lake, kama umeliona kutoka tumboni, maana vilikuwa vinatoka tu ni vidonda, kinatoka kiupele kina maji maji, hatimaye kikipasuka kinaanza kingine. Basi daktari alichoshauri, fuateni ushauri wa daktari, ukizingatia mtoto yuko chini ya siku 40 anatibiwa bure. Kama mmeshindwa hospitali huko hamna, basi mje mkoani mtoto atibiwe.
Hamna kikubwa.
Niliposema hivyo, naona akachukia. Wakafika nyumbani, kamkalisha mtoto, akamsuta suta, akaanza kumpa nauli na kumkusanyia nguo kwenye begi. Baba uendake kwa mama yako kwa sababu unataka kutuchonganisha. Tena kanitumia SMS. Na mimi kwa hasira nikampigia simu, nikamwambia basi huyo mtoto sio kwamba hana ndugu, mbakieni, mimi niende naye mtoto Ikonda, atanikuta stendi ya Tukuyu, tupande Japani mapema, tutawahi mtoto akatibiwe. Baada ya kuona nimeongea hivyo, ndo akaenda naye Vwawa, mtoto akaenda akatibiwa, kama anaendelea vizuri. Vimekauka vidonda, likaanza tumbo kumnyonga, mara kukata, mtoto hata halali. Mtoto akanitumia SMS tena, nikamwambia nenda hospitali kama una akiba ile. Kwenda kule wakapewa dawa, lakini ndani ya siku 2 mtoto akawa amefariki. Mtoto amefariki saa 6, walimficha akaja kumwambia saa 10. Ile walipomwambia mtoto alipata mshtuko. Basi mtoto akawa amelala, maiti yale tukalala nao. Akanipigia simu kama saa 11, huku mjukuu wetu ametushinda.
Huyo yuko Kaemba.
Ndio, nipigia mwanaume. Mtu akunyanyuka kwenda. Nilifika pale kama saa 2. Kumbe maiti iko mle mle ndani. Muda wa saa 6 ndo akanionyesha maiti wa chumba alichokilaza. Sasa kupiga nilifika saa 2, saa 6.
Kwa hiyo ulifika saa ngapi wewe? Wakakuonyesha saa 6.
Basi nikawa namsikiliza mtoto anapolia, sema mama, mtoto wangu mimi sio huyo. Nikasema hapana, kama amekuonyesha ndio huyo. Huwezi kujua kwamba sio huyo, na maana wewe unajua ameenda wapi. Sasa sio huyo. Yaani kulia kwake ilikuwa ni hivyo, sio huyo mtoto wangu, sio huyo mtoto wangu. Kesho yake ikawa siku ya mazishi. Tukazika yule mtoto. Yaani hadi makaburini mtoto akawa analia hivyo hivyo, sio huyo, sio huyo. Tulipozika tukaingia ndani kwa muda wa saa 8. Mtoto akakataa kula. Nikamwambia kula, Jessica akasema hapana, mimi nimeshiba, nataka mtoto wangu. Tukalala. Ilipofika usiku saa 7 za usiku, basi mtoto akakurupuka kama kaitwa vile, akawa anakimbilia sehemu za makaburi. Nikakimbia nikamshika, hakuna hata aliyenifuata ndugu zake wala mkamwana wake wala nani, nikawa nimetoka peke yangu. Nikaenda kumshika, ndio
Yaani mko msibani, binti yako amekurupuka lakini anakimbilia kule. Wao wamekaa tu.
wamelala, ndio.
Wamelala tu.
Basi nikamfuata nikamuuliza shida yako ni nini? Mimi huku naogopa ni kwa watu. Akasema mama, mimi nataka mtoto wangu, siwezi kurudi Mbeya na jini. Unanipa mimi kajini kadogo ndo niende nako. Mimi siendi na kajini. Nikamwambia naomba kata hiyo kauli, si umeshuhudia tunapozika mwanangu. Ndio huyo mtoto wako tuliyezika. Basi nikakuta mtoto ameanza kuongea Kilugha, wakati Kilugha hakifahamu toka nilivyomlea.
Kilugha gani?
Kikinga mwakasema mlonda Mungu dobeni Mungu letewani mukwelele mukudile ujabebani. Basi akijui amekulia huku Mbeya,
Huyu mtoto Kikinga hajui. Amekulia Mbeya, Kikinga kijui.
akijui
Lakini baada ya tukio akaanza kuzungumza Kikinga.
kuzungumza
Akasemaje?
Yaani si tafsiri kwa Kiswahili.
Hebu sema Kikinga kwanza.
Akaanza tu kusema mlona mbude twewoni mukwile jojo we mbudile uwe natoa mgao so buda twewoni na mgabude na mgabude. Basi alipotamka hivyo nikasema, Jessica, nakuomba mwanangu, mimi ni mgeni, sina ndugu wala nani, twende ndani. Kuingia ndani mtoto kama amekata kauli, haongei tena. Yaani akawa ni mtu wa kufanya tu vitendo, nakimbia kimbia nikimshika kama kicha fulani, lakini kuongea hata haongei. Nikamwita Kaemba asubuhi. Nikamwomba Kaemba wa kiume, nikamwambia Kaemba, hali ya mtoto mbona inazidi kuwa mbaya, basi naomba niende naye nyumbani, labda anapoona kaburi la mtoto wake anazidi kupata hasira. Akasema Kaemba, ngoja tukae kikao afu ndio utaweza kuondoka, mbona hata hatujakaa kikao. Nikamwambia sasa ndakaje kikao mwenzenu, mtoto hali inapokuwa hivi. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Lakini hali ya mtoto ilipozidi kuwa mbaya, naona naye akawa amejisikia vibaya. Akasema basi nakuruhusu uende naye. Nikawa mtu wa kuondoka nyumbani kwao na stand sio mbali. Hawakuweza hata kunisaidia, lakini kuna wifi ambaye alinisindikiza akanisaidia kumshika miguu na tukambeba mpaka stendi.
Hata kukusaidia kupeleka stendi.
Hawakunisaidia. Nilipofika stendi nikapanda gari. Yeye Kaemba mwanaume na kukimbia, anapoingia kwenye gari kanipa shilingi 15,000. Basi tukawa tumeondoka. Yaani alisumbua kwenye gari mpaka dereva nusu kunishusha. Nilipofika Mbalizi akasema nakusaidia kwa sababu mtoto ni mgonjwa. Nilipofika stendi kuu nikapanda Isesa kwenda Uyole. Stendi kuu nimefika Kabwe wakasema hatuwezi kuongozana na wewe.
Lete kanga hizo, punguza maneno kwanza. Lete kanga hizo kwanza. Haya, wahudumu shika. Kule shike hii. Hivi mbozi ni huku. Wako huku, wako huku. Ni huku eh?
Ndiyo.
Haya, geuka. Sasa sikiliza. Mimi naitwa Nabii Mpanji, kiboko ya wachawi. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Na wewe ambaye wamekuchezea wataingia kwenye hili kapu. Haleluya. Hiki kisasi ni cha Bwana. Sasa muda huu naenda kuachilia kichomi. Shika vizuri, shika vizuri. Shika vizuri, shika vizuri. Maneno ambayo yamenuiziwa kwenye hii kanga, ninaachilia vichomi kwenye familia nzima. Aya, nenda kachome moto. Ziko mbili eh? Na kufungua kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa na kufungua. Nafungua uchumi wako, nafungua na nyota yako. Leta tuichane hii. Na sisi pia, wewe mchawi tulikupenda, lakini Mungu akupenda zaidi. Nishikie. Kwa mikono yangu hii ninakulalua na familia. Hivi ndivyo ninavyowanyonga. Sema amen. Katibu, hao ndio wanaume tulionao leo. Anakuoa baada ya kuona tumbo lako lina uwezo wa kumzaa mtoto mwenye nyota, alafu akaichukua ile akakuletea kanga imeandikwa tulikupenda, lakini Mungu kakupenda zaidi. Hivi huyo Kaemba huyo, aki Mungu analeta kwa mwanangu, mimi nang'ata. Mimi nakwambia, yaani mimi nang'ata na mbinguni naenda. Nang'ata, nang'ata. Hivi kanga umemletea mtoto mjamzito, tulikupenda. Sikiliza. Mama, nenda kakae pale.
Tosha kabisa. Hawa ni watu ambao unafikiri umeolewa mahali salama, kumbe umeolewa kwenye familia ambayo kazi yao ni kutoa kafara kila siku. Kuna familia zingine zinadaiwa kila siku. Sasa wakulipa deni ni nani? Lazima mtoto akae tumboni mwako, alafu wakuletee vifungo ufungwe, baadaye mtoto afe. Ndio wanachokifanya. Wameliona kanisa ni mahali pa kuchezea sana. Hivi inawezekana kweli kaimba wako akakuletea kitenge kimeandikwa kwa mtoto wako kwamba tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi? Kanga kabisa. Alafu huyo kaimba anakuja na hospitali. Tutagawana majengo ya serikali. Wakati anaenda mochwari, mimi nitakuwa naenda polisi. Kanga kwa mwanangu. Kabisa. Kabisa. Haya, mtoto usiku anakurupuka, hata wakustuka, hata wakumpeleka kwamba mama tukusindikize sasa kwa hili. Hawa ni watu. Hawa ni wanadamu ambao tunacheka nao kila siku. Ambao tunacheka nao kila siku. Wamekutupia kitu gani ambacho kinaishi kwako? Ni nini walichokutupia? Ni kitu gani walichokutupia wewe kwenye maisha yako? Ni nini? Wamekuvisha kitu gani? Inawezekana unalo jini linakusumbua kila wakati. Unalo jini ambalo linakusumbua kila muda, lakini kuna watu walikutupia. Sasa kwenye familia kama hiyo, unaikuta familia imeandikwa, naenda kufunga ndoa, wanasema kitakachowatenga ni kifo. Tutasubiri kifo kweli pale? Yaani mimi kwanza nakupiga kung'oa meno na mke wangu nachukua. Lakini lazima meno huo huna. Yaani hata kama sina nguvu nitakuvizia hata na kirungu mdomoni. Ba! Mimi nakwambia. Inawezekana uko mahali ambapo si salama sana, japokuwa na wewe hutaki kusema. Tulimuona yule binti juzi anasema hivi, wao walipokwenda kwa mganga wa kienyeji alipewa mayai giza matatu. Huyo hapo. Madam bwana. Nataka kukuwahi mwenzako sasa. Maana wote mmevaa masweta. Maana nilipokuwa kule naambiwa geuka huku kuna mtu kavaa sweta na sasa kainuka huyu. Nisingekuwa makini maana yake ujumbe wako ungechukua huyu. Unajua ndio umeongea pale. Niko kule naambiwa geuka kuna mtu kavaa sweta lakini kainuka yule mama. Lakini aliangalia sweta ndio iliona sio lile. Ngoja. Unaitwa nani mama?
Linda.
Linda. Haya. Linda, hebu nenda kashike mshumaa pale ule wa juu pale. Alafu utashika na damu ya Yesu pale. Ule mshumaa pale shika dakika moja. Si ndio? Alafu uchukue damu ya Yesu unywe, alafu nifuate. Kisha kunywa damu ya Yesu pale, alafu nifuate ukiwa umeshika damu ya Yesu. Nyosha mkono wako sema Bwana Yesu, neema yako inatosha. Ninakataa leo kutumikishwa na nguvu yoyote, kutumikishwa na pepo lolote, kutumikishwa na roho zozote kwa neno la kinabii. Wewe pepo uliyekaa kwenye kizazi, ukakaa kifuani, haya, kuanzia sasa kwa amri hii, haya niachie. Haya, toka nje. Magonjwa yote, roho ya ajali, angalieni watu, wasaidieni watu, roho ya ajali, wewe pepo uliyejificha kwenye mirija ya uzazi, wewe uvimbe uliyegeuka kuwa nyoka unayekula watoto, haya niachie, toka, rudi ulikotoka. Haya niachie, Yanatoka yanawachia watu hapa. Haya, ama pepo uliojificha kwenye kizazi. Bibi yako ambaye amekaa kwenye kizazi anakula watoto. Haya. Ondoka, rudi makaburini. Yes. Moto Yesu. Sante Yesu. Sante Roho. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Kuna mtu kabeba watu mgongoni. Kuna watu waliokufa wamebeba mgongoni. Haya, watu, huyu mtu anatoka, hiyo maiti inatoka. Hiyo maiti inatoka. Hiyo maiti inatoka. Uliobeba viroba vya uchawi, haya kwa damu ya Yesu, piga kelele moto. Ninaiona kamba kwenye kizazi. Ninaiona kamba kwenye kizazi. Ninaiona kamba kwenye kizazi. Ninaikata hiyo kamba. Ninaikata hiyo kamba. Ninaikata hiyo kamba. Ninaikata hiyo kamba. Haya, wewe baba ambaye unatumika na majini, sehemu zako za siri walizozivaa, ninavua. Piga kelele kwa Yesu. Simama hapo. Simama hapo. Wahudumu tafadhali mwe makini. Angalia huyo kwenye kizazi huyo. Ana kobe kwenye kizazi. Natoa nyoka kwenye kizazi. Wewe jini. Kuna watu wameolewa na majini hapa. Haya. Kuna nguvu ya Mungu. Ruhusu Roho Mtakatifu akutembelee. Ruhusu Roho Mtakatifu akutembelee. Mungu yuko hapa. Mapepo yote, majini yote, miungu yote. Haya, tapika. Haya. Haya, moto. Leo tumefunga kwa ajili ya kuondoa vifungo vya uovu. Fire! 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 Moto! Moto! Angalieni watu wanataka kutapika hapo. Wahudumu, nataka mke wachache. Chochote ambacho kiko kwenye mwili wako kinatoka. Haya, fire! Moto! Bibi yako aliyekufa, bibi yako, babu yako, shangazi yako, mama yako, uchawi wa kwenu na ukamata.
Nahitaji uniguse. Nahitaji za uharibifu na kwenda kinyume na kila matendo na kila magonjwa na kila vifungo na kwenda kinyume. Wewe pepo, wewe pepo, wewe jini, haya niachie magonjwa yote yakaniachie, yakaniachie kila pepo, kila jini likaniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe makata, haya toka ndani yangu, rudi huko, nenda huko, rudi huko. Wewe subiani, na kukataa, na kukataa roho ya mauti, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Nguvu zote za uharibifu ninazikataa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nakataa kila vifungo vyote vikaniachie, vikaniachie, vikaniachie. Bwana Yesu, na kwenda kinyume na roho zote za kukataliwa, na kwenda kinyume na roho zote, na roho zote. Haya ama, haya toka. Mabaya. Hii mvua ilikuwa haina adabu. Tusitakane mabaya kabisa. Na nawaonya wachawi, tusitakane mabaya, nawaonya. Yaani hivi nawaonya. Tusitakane mabaya. Kwa sababu wewe ulikuwa unaiona mvua, mimi nilikuwa sioni mvua. Hii ya kipo. Nakupa dakika 5. Nakupa dakika 5. Katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Ninakutukuza, ninakubariki Mungu wa Roho Mtakatifu. Chochote, vifungo vyote, mapepo yote, majini yote, vifungo vyote, ndio. Na hata wewe uliyevaa upepo kutoka Mbozi na kufuata huko tena, ulioingia kwenye anga la Mbeya kwa kupewa kibali na Wambeya na kufuata huko huko, kataa chochote, kataa chochote, kataa chochote. Jitenge na mikosi, jitenge na magonjwa, jitenge na roho zozote. Hapa yuko Mungu, hapa yuko Mungu. Zimebaki dakika 4. Omba, yakatae magonjwa hayo, kataa viungo vyako kupooza, kataa utasa, kataa umasikini, kataa umasikini, kataa, kataa umasikini, kataa umasikini, kataa mauti, kataa mauti, kataa, kataa roho ya madeni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuapisha ewe ardhi kwa jina la Yesu, achia. Omba, umebaki dakika 3. Omba, omba kama vile utaomba tena, omba kama vile utaomba tena. Funga magonjwa yote, mwambie Bwana, nakataa laana, nakataa laana ya mama, nakataa laana ya bibi yangu, nakataa laana ya mama yangu, nakataa. Ndio, ndio, Jesus. Imebaki dakika 2. Omba, omba, omba kwa neno langu, omba kwa neno langu. Kama tumeisimamisha mvua hii, tumeiambia ikome na imekoma, yaambia haya magonjwa yakome kuanzia sasa. Huo umasikini ukome kuanzia sasa. Hii iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu.
Lipua, lipua kwa damu ya Yesu, kwa maji ya upako, kwa maji ya upako ninalifunga anga, kwa maji ya upako nalifunga anga kwa damu ya Yesu. Nakamata njia za wachawi wote, ninafunga pea, ndio ninafunga pea njia zote za wachawi, na wagonganisha wachawi, na wagonganisha jina la Yesu. Nakamata wachawi wote, na wagonganisha, nakamata vibeba uchawi na vigonganisha na vilipua. Omba, imebaki dakika moja, omba. Nakupa dakika moja, nabii wa Bwana, niko mahali hapa. Hakuna mchawi, hakuna nini, niko mahali hapa, nabii wa Bwana, nabii wa Bwana, niko mahali hapa. Bwana amenipa uweza, na nimekwambia 21 ni mwaka wa kufanya kazi, mwaka wa kufanya kazi. Miguu yako ikafunguliwe, nyota yako ikafunguliwe, mwaka wa kufanya kazi. Piga, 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 piga wachawi, piga umaskini, piga operation, piga, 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 piga kwa damu ya Yesu. Vamia baharini, vamia baharini, kamata wahubiri wachawi, kamata wafanyabiashara wachawi, vamia baharini dakika moja, chafua bahari, wanyonge, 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 chafua bahari, chafua bahari, chafua bahari, chafua bahari, chafua bahari, chafua bahari, chafua. Igeuze bahari kuwa damu, igeuze bahari kuwa damu, igeuze. Jina la Yesu. Amen. Amen. Kaa tafadhali. Sikiliza. Unajua kuna upuuzi unaendelea. Kuna mvua za kijingajinga watu wanazivaa mvua. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunigusa, kwa kufungua njia yangu. Asante Bwana. Amen. Ijumaa ibada wewe kilemba wewe. Ijumaa ibada itaanza saa 10 kamili. Kwa hiyo wale wanaoingia ofisini tutaanza saa 6 kamili, na kutakuwa kuna maombi ya mtu mmoja mmoja ofisini. Nazungumzia maombi, sio kumsikiliza mtu shida. Kwa Mungu akusaidie uwai. Kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naachilia baraka. Jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hebu inua mkono wako juu. Naomba niangalie mimi. Jina la Yesu. Kila mabaya yaliyokusudiwa kwako nayaondoa. Jina la Yesu.